Maafisa elimu kata, walimu wa shule ya awali na msingi na wakuu wa shule za sekondari wametakiwa kutumia elimu ya TEHAMA ili kuleta tija katika kipindi hiki cha maendeleo ya sayansi na teknolojia. Wito huo umetolewa na Mkurugenzi Msaidizi wa Elimu ya Awali na Msingi katika Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mwalimu Suzan Nyalubamba, wakati wa ufungaji wa mafunzo ya matumizi ya TEHAMA kwa walimu wa mikoa ya Kanda ya Ziwa yaliyofanyika jijini Mwanza. Nyalubamba amewataka kuhakikisha vifaa vya TEHAMA vinatunzwa ipasavyo na vinatumiwa kwa makusudi yaliyowekwa, kwani lengo kuu ni kuongeza ubunifu kwa wanafunzi na walimu ili kuendana na kasi ya dunia ya sasa.
Miradi miwili inayofadhiliwa na mkopo wa Benki ya Dunia, mradi wa SEQUIP kwa shule za sekondari na mradi wa BOOST kwa shule za msingi, imetekeleza maeneo tofauti tofauti.
Gladness Koero,
Kwa ujumla na kwa kifupi tu naweza nikasema kupitia miradi hii tumeweza kuongeza miundombinu ya shule, hasa katika mwaka huu wa fedha ambao tumejenga shule za sekondari 231 kwa mwaka uliopita, na mwaka huu tunajenga shule 212 za sekondari pamoja na shule 6 za kitaifa kwenye mikoa, kila shule moja ya wasichana kwenye mikoa yote 26. Hiyo ni kupitia mradi wa SEQUIP. Lakini kupitia mradi wa BOOST kama tulivyoeleza ni kwamba tumeshajenga shule 320 mpya kwa mwaka huu wa fedha kupitia mradi wa BOOST kwa ajili ya kupunguza umbali wa wanafunzi kutembea kwenda shule au kupunguza msongamano wa darasani kwenye shule ambazo zilikuwa na watoto wengi. Zifanye shule zetu ziwe shule za kidigitali, ziweze kutumia mfumo wa kidigitali katika ufundishaji na ujifunzaji. Tunatambua shule zetu hazina walimu wa kutosha, shule zetu zina changamoto mbalimbali za utaalamu wa walimu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunafikiri kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano, mwalimu mmoja mtaalamu wa somo fulani akiwa shule X anaweza akawasiliana na wanafunzi au na walimu wenzie katika kituo kingine kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Ndio maana tunajenga uwezo huu ili walimu wetu waweze kuwa wabunifu, waweze kutumia vifaa hivi kuweza kuboresha mbinu mbalimbali za ufundishaji madarasani na kuwafanya wanafunzi wapende masomo na waelewe kwa kina zaidi, kwa sababu watakuwa wanaona wakati mwingine vitu halisi tofauti na zamani ambapo tulizoea kuwafundisha kwa kuchora au kwa kuwafikirisha na kuwapa taarifa tu kama kuna jambo fulani linafanyika hivi. Pia tunaweka msisitizo kwa mkuu wa shule, afisa elimu kata, afisa elimu kuhakikisha vifaa hivyo vinatunzwa ipasavyo na vinatumiwa kwa makusudio maalum. Hatutarajii kuona vifaa hivi vinakwenda kutumika labda kwenye stationery ya mtu binafsi au vinatumiwa na mtu binafsi kwenye masuala yake binafsi. Hapana, tunatarajia kuona vifaa hivi vinatumika shuleni, hata kama si shuleni, lakini vinatumika kwa minajili ya kusaidia wanafunzi kujifunza au kuwafundisha walimu maarifa mapya na kuwajengea uwezo katika tasnia tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya walimu husika.
Haya ambayo tumepata, kwanza kabisa yanakwenda kuboresha utendaji wetu wa kazi, hususani kwa walimu ambao wanafundisha darasani, namna ya kuandaa mahiri, namna ya kuandaa vifaa na namna ya kuwasilisha maudhui kwa wanafunzi wanapokuwa darasani. Hivyo kwa mafunzo haya ya namna ya kutumia vifaa vya TEHAMA inakwenda kurahisisha kazi.
Kwa mafunzo haya niliyoyapata ya kutumia vifaa mbalimbali vya TEHAMA yataenda kunisaidia mimi kwanza kupata uelewa zaidi, lakini nitayafanya haya mafunzo kuyafikisha kwa walimu wengine wa kata nzima nilionayo, ili kuwajengea uwezo na wao waweze kutumia vifaa mbalimbali katika shughuli zao nzima za ufundishaji na ujifunzaji. Kwa mfano, zamani watu walizoea kutengeneza zana kwa mkono au ubunifu wao tofauti, lakini kupitia vifaa mbalimbali vya kitehama kama kompyuta tutaenda kuwajengea uwezo ili waweze kutumia programu mbalimbali zitakazowasaidia katika shughuli nzima ya ufundishaji na ujifunzaji. Mtoto atakuwa anajifunza kitu kwa uhalisia zaidi na sio kama walivyokuwa wakifundisha zamani.
Gladness Koero, SQF TV.